OpoaTV, sauti ya wote.
Kinachofuata.
Ni kocha wa timu ya mpira wa kikapu ya Kahama Sixers ambayo inashiriki ligi ya mkoa wa Shinyanga. Kwa game ya leo sisi tumeahidi ushindi kwa wachezaji wetu wote na kwa mashabiki wetu watarajie kuona burudani ambayo itawafanya wao wasisimke, kwa sababu leo tupo katika uwanja wetu wa nyumbani na tumesha hapa kufa na kupona na kushinda game zote ambazo ziko upande wa nyumbani katika ligi hii ya mkoa wa Shinyanga.
Ni matukio gani mazito ambayo mnaweza mkatukumbusha ambayo mmeshayafanya nyewe kama timu?
Sisi kama timu tuna matukio mengi sana ambayo tumekuwa tukiyafanya katika kushiriki katika jamii. Huwa pia tunakuwa na kliniki za watoto wadogo na watoto wakati na watoto wa shule, hasa wakati wa likizo, ambao huwa tunafanya kama ajili ya jamii kufanya mchezo huu ujulikane na kuwafanya watoto kugundua vipaji vya watoto ambao wapo kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu ya jamii. Lakini pia huwa tuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Tunaenda pia kwenye vitu vingi vya kijamii, kuchangia damu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunafanya mambo mengi sana katika jamii, lakini jambo kubwa ni katika kufanya mchezo huu uweze kuonekana na watu waweze kuutambua, lakini pia katika kutoa vipaji vya watoto wadogo, hasa watoto wanaojifunza shuleni, ili vipaji vyao viweze kuonekana.
Sisi tunasubiri ushindi kutoka kwenu.
Shukrani.
Jina langu naitwa Yohana Salama, ni kocha wa timu ya Luhumbo Raptors. Leo siku ya Jumamosi tuna mechi na timu kutoka Kahama ambayo inajulikana kama Kahama Sixers, ambayo ni timu imekuwa ni timu pinzani kwa siku ya leo, na mechi yenyewe sio bonanza au sio mechi ya kirafiki, lakini ni ligi ya basket mkoa wa Shinyanga ambao leo sasa tutakuwa tuna perform kwenye uwanja wao, na ni mechi ya mzunguko wa kwanza. Timu yetu kama Luhumbo Raptors, tukiachana mechi ya leo, tumeshacheza mechi kadhaa kadhaa hapo nyuma ambazo zimeweza kutuonyesha mwelekeo wa ligi yetu kwa msimu huu kwamba tupo kwenye hatua ipi na mafanikio yetu ni yapi. Hii leo ni mechi ya nne, lakini tumeshapoteza mechi mbili hapo nyuma. Mechi ya kwanza tulipoteza, mechi ya pili tulipoteza, na mechi ya tatu ambayo tulicheza na timu inaitwa Shinyanga VTC ambayo inapatikana Shinyanga mjini tuliweza kushinda. Kwa hiyo hii leo ni mechi yetu ya nne ambayo tunakutana na Kahama Sixers hapa katika uwanja wa basketball wilaya ya Kahama. Cha kuongeza kwamba mapokezi, tumepata mapokezi mazuri sana hasa kwa timu wenyeji ambao ni Kahama Sixers. Mapokezi ni mazuri kama tunavyoona, uwanja ni msafi, kila kitu kipo under control, maandalizi ni mazuri. Kwa kweli hatujapata changamoto yoyote, lakini kikubwa tu ni waombe wadau wa Kahama wajitokeze kwa ajili ya kusapoti basketball au mpira wa kikapu, kwa sababu bado tuko kwenye mwamko wa chini sana, mwamko bado haujawa mkubwa. Taratibu wawili watatu tukiendelea kushikana, kukumbushana, kuelekezana kuna hichi na hichi, nafikiri tutakuza mchezo wetu na kuweza kufanya uwe mchezo mkubwa kama mpira wa miguu siku moja. Leo kwa kweli hatuna cha kupoteza. Leo Kahama lazima tuwafunge kwa vyovyote. Tunahitaji pointi kutoka kwao. Ni pointi muhimu kabisa ambayo itatuweza kuweka kwenye nafasi nzuri kwenye ligi yetu. Yes.
Tathmini ya magoli, mnatupa magoli mangapi ya ushindi?
Leo Kahama wakitoboa sana, sio chini ya vikapu 80 mpaka 100.
Basi saa ngoja tusubiri mchezo.
Basi kila la heri.
Haya.